Kuna dalili, mtazamaji, ya kupungua kwa mvua katika maeneo mengi ya nchi hususan nyakati za asubuhi. Karibu ni kujuze kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua leo usiku, na kesho asubuhi tutaamkia vipindi vya jua katika maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana, lakini maeneo ya Malindi, Mombasa na Lamu kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya Nairobi na maeneo ya kati kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana, lakini maeneo ya Kisumu, Kisii, Nakuru, Kakamega, Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua zitakazoandamana na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kutakuwa na hali ya mawingu. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya Nyeri na maeneo ya Meru kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 39 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Garissa tunakili kati ya nyuzi 36 na nyuzi 25. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 26 na nyuzi 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho majaliwa, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Alamsiki.